Na dogo. Ah, oya dogo. Oya msikilizaji na mtazamaji hapo wa majina wanaita Mr. Carl 254. Hapa niko hapa mtaani kijijini, sijui mtaani ama ni kijijini ya wapi, hapa niko geto geto huku. Kuna dogo fulani nimemwona hapa, sijui ni kichaa ama nini. Wacha tumuulize kwanza anaitwa nani, shida ni nini ama ako njaa amefukuzwa nyumba nini? Eh dogo, mambo vipi?
Mazana.
Eh, brother, hivi nikikuuliza ukiangalia hapa niko live hapa kwa channel yangu hapo inaitwa Drone TV 254 Mr. Calix Kirombwe Kinombwe yote sote tumechanganyikiwa, tumevuta bangi mingi. Hivi nikuulize bro, mbona unakaa kupawa bro?
Huku mtaa nakwambia dai, mimi naonewa.
Sasa brother, unaonewa aje? Unaonewa na kamera CCTV, wanawake wanaume kumuhisi nini?
Mi yani huku ni kama vita, wadada wananipenda yani sana ajabu yani. Mpaka kama vijana huku wananionea vita yani, na kila siku ni kama imekuwa mkate yani, wananiamkia tu yani.
Ah, yeah. Eh, msikilizaji na mtazamaji, sielewi jamaa anaponga nini. Maybe asimama atuelezee shida yake nini. Tena onewa anaonewa na nini? Kwani yeye mwizi? Hata mimi nikiangalia jamaa huyu dogo ni kama anakaa mbwakini mbwakini hivi, ni mwizi mwizi hivi. Tukiangalia nguo amevalia kwa kamera man muulika hizi nguo zinakaa za mbwakini mbwakini, sielewi. Eh bwana, hebu tuambie bro, shida nini aswa?
Yaani mimi nakwambia huku makaka wa huku jamani wananionea kiasi kwamba yani mimi nashindwa nitaangalia wapi. Mimi naomba serikali jamani mnisaidie kwa sababu yani mimi naumia yani, si unaona yani nimepigwa yani nimetungumanishwa chini yani huku yani ya magumu sana huku, sijui mimi naona itakuwaje bro.
Eh. Ah, ya. Eh brother, bwana mimi sielewi, sielewi bwana. Naona ni kama bro umepagawa bwana. Naona hapa mara masufuria zimepakawa chakula nini bwana. Eh brother, hebu tueleze aswa kini nini bwana mpaka unachala aswa hivi bwana.
Ah, sasa iko hivi.
Nangwe elezea msikilizaji na mtazamaji na serikali kwa ujumla bwana.
Okay. Mimi naambia serikali naomba msaidie hapa pamoja na wazee wa nyumba kumi.
Naam. Eh.
Yani iko hivi. Yani ukiniangalia hivi nimechapwa yani, nimetoka kuchapwa chapwa hivi, nimeguzaguzwa, nimefinyafinywa yani. Sijui unaona eh?
Eh.
Yani mtaa huu mimi madada wananipenda sana ajabu yani, sijui itakuwaje mpaka yani wanafika pahali wananitandika tandika mavijana kwa sababu wadada hawapendi wao, wananipenda mimi. Sasa ukiniona kwa muonekano huu, kwanza nimegonga luku yani hivi, mdada ananiona yani ananitazama tu hivi, ananipenda penda yani. Ananipenda yani, ndio maana ananitaraza yani. Nimeamkiwa asubuhi pale nimepiganishwa jamaa, unaona majivu huku.
Eh.
Huku na maalama huku yani nimepigwa teke. Kwanza hapa karibu niumizwe hapa yani.
Eh.
Hapa alikuwa anataka kutoa viungo yani.
Ah, samani brother. Kwani sasa hivi unamaanisha hapa mchini wanakuchapa sababu ya wanadada ndio wanakuchapa ama wanaume wanakuchapa sababu ya wanadada yani? Kwani wewe umekumbaniwa na bibi ya mtu ama nini bwana?
Na sijakumbaniwa.
Eh, nani?
Yani wakaka tu wananichapa yani. Unaona huko yani wadada wananipenda penda yani. Ndio kusudi wananichapa kwa sababu yani nimekuja mimi mgeni mgeni huku yani.
Ah, oh, sasa ina maana sasa wewe mgeni huku kutoka huku bro, hii mtaa inaitwa nani aje bro? Mtaa inaitwa aje?
Hii mtaa inaitwa Kionke.
Eh, dogo bwana. Sasa tena bwana tumeanza mambo ya comedy. Okay. Msikilizaji na mtazamaji wangu hapa tu venye umesikia dadangu hapa kaka. Ah, samani brother. Eh, samani samani.
Unachoma.
Msikilizaji hapo kakangu hapa amebagawa, amefumaniwa na mke wa mtu hapo, ndio maana amerambaramba, ameonjwa onjwa. Ah, kwanza ako wai. Tunaona next week hapa. Don't forget to subscribe to this YouTube channel Mr. Drone 254 for more notification and for more alert eh. Kaka, so kwa maana brother yani acha mambo ya umbwa kinyumbwa kile.
Lakini naomba serikali angalau mtumie jeshi na GSU jamani, mniweke ulinzi yani.
Okay, ai ngolo basi hapa serikali imesikia. Baadaye baadaye, bye bye next week.
Sawa.